Tolewa maksudi, nendeni Zanzibar, mkifika hakikisheni kwamba wewe unakaa na mwanamume wa Kizanzibari, lazima unazini naye. Kuna hoteli moja kule Nungwi waliletwa wanawake si chini ya 10 kuendelea juu, malengo yao ni hayo. Waliletwa kule, malengo makuu ni kwamba kwa sura wamekuja kutafuta kazi, lakini malengo makubwa ni kwamba kuja kukaa na vijana wa Kiislamu, kila mmoja anazini naye, damu ikishapatikana ni basi mambo yamekwisha. Lakini lo, Allahu azizun ya'lamu kaidahum, Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na anatambua vitimbi vyao. Kada kaidahum, Mwenyezi Mungu akapindua kabisa vitimbi vyao. Wanawake wale walikuja wakasilimu, wakaona hapana pahala pengine. Baada ya kuona habari mbili tatu na kuona vijana wa Kiislamu na wanawake wa Kiislamu na akhlaki za Uislamu zilivyo, walikuja wanawake wale wakasilimu wote kabisa. Mimi mwenyewe mmoja katika wanafunzi wangu alitolewa kwao huko Singida, malengo makubwa kuletwa huku Zanzibar aje auze mwili wake, ikisha mpelekee baba yake kile ambacho atakipata kila mwezi. Lakini alhamdulillah, mwanamke baada ya kufika amepata akhlaki za Kiislamu, ikafikia wakati humuoni katika sehemu yoyote katika mwili wake. Amekuwa ni mwanamke ambaye tumemfundisha dini pale, akawa ni mwanamke mzuri sana katika mafunzo ya dini. Basi hakadha kama man kana qablakum, kwa wale ambao wamepita kabla yenu, mtakuwa mnafuata sehemu ndogo ndogo kabisa. Qalu, masahaba walisema kumuuliza mjumbe Mwenyezi Mungu, alyahudu wan nasara, Mtume unakusudia kwamba hawa waliopita kabla yetu kwamba sisi tafuata tabia zao, maneno yao? Yani usaivi kusalimiana, mtu anaweka dole tu, anaweka dole gumba ndio ashasalimiana, mambo yamekwisha, hakuna salamu wala nini. Mtume amewafundisha watakapokutana Waislamu, afshu salama bainakum, toleanani salamu. Jambo hilo mtakapolifanya mtapendana sana. Basi sasa hivi watu wanasalimiana kwa madole bana, hakuna mafunzo ya mtume wala nini. Walikuta wapi? Walichukua kwa Mayahudi na Mnasara. Kwa hivyo sahaba wanamuuliza Mtume, hivi ni Mayahudi na Nasara ya Rasulullah? Akasema Mtume, faman, unajua ni nani mwingine kama sijakusudia hao? Hakuna pahala pengine mtakaposajili tabia zao na maneno yao na vikao vyao. Hata haya mambo ya makera maya, kwa hakika katika maeneo haya yalikuwa hayapo, watu wamekopi tu, wanaiga tu. Kila linaloingia katika nchi hii ni la kuigwa, Waislamu wanaiga kabisa. Basi hakuna wengine mtakaoiga isipokuwa ni hao Mayahudi na Mnasara. Walhasil, na kinachoonekana hapa katika hii atahdhiru ni kwamba Mwenyezi Mungu anatutahadharisha minatashabuhi bihim, kuweza kujifananisha nao, fi aqwalihim, kupitia maneno yao, wa ahwalihim, na hali zao, wa afalihim, na vitendo vyao vile vile. Walihadha qala, na kwa ajili hii ndo akasema la yakuluna amwala nasi, hawa utaona wanakula mali za watu bilbatil, kwa batil. Ukiona mtu anakula cha mtu, bila shaka amekaa na mtu ambaye siye, akamshawishi na yeye ndo akaanza kula mali za watu. Ameona kwanza, hawezi kufanya tu hivi hivi, anaona kwanza watu wanafanya. Tayib, wa qawluhu ta'ala, na tamko lake Mwenyezi Mungu jingine kuambia Mayahudi, qul ya ayuha alladhina hadu la taghlu fi dinikum, sema Muhammad kuambia Mayahudi, enyi Mayahudi, la taghlu fi dinikum, msichupe mpaka kwenye utaratibu wenu wa dini, ghaira alhaqi, mkaepuka mkachupa mpaka jambo ambalo si la haki, mkaiepuka haki ambayo mmeelezwa nyinyi, mkenda upande mwingine. Maana yake ni nini? Ni kwamba wao rafa'u nabiyallahi Isa, walimnyanyua nabii wa Mwenyezi Mungu Isa fauqa manzilatihi, juu ya ile daraja yake aliyowekwa na Mwenyezi Mungu kwamba yeye ni Abdullahi, kalimatuhu alqaha ila Maryam, ni neno lake Mwenyezi Mungu aliloliwekwa kwa Bibi Maryam.
Kwa hivyo wao wakampandisha daraja kwamba yeye ni ilaha, yeye ni mwabudiwa kabisa kwa cheo ambacho alichokuwa nacho. Yubiriul akmaha wa yuhyil mauta, anaponyesha kabisa vipofu waliokuwa hawaoni, mtu kilema akishampangusa tu basi mambo yamekwisha, anakuwa mzima kabisa. Halafu la kutisha zaidi, yuhyil mauta, anafufua waliokufa, lakini biidhni man? Kwa ruhusa ya nani ufufuaji huu? Ufufuaji huu biidhnillahi, ni kwa ruhusa Mwenyezi Mungu. Wa idh tuhyi lmauta biidhni, nakumbuka Nabii Isa wakati unafufua waliokufa, lakini kwa ruhusa yangu. Kwa hivyo alipoliona jambo hilo, kwa hakika rafauhu fawqa manzilatihi, wakamweka daraja ambayo si ya kwake kabisa. Basi wanaambiwa sehemu hii msichupe mpaka, muwekeni katika daraja ambayo aliwekwa na Allahu subhanahu wa ta'ala, kwamba yeye ni abdun min ibadillahi, ni mtumwa anayemtumikia Mwenyezi Mungu aliye mtukufu. Wala tattabi'u, na wala msifuate ahwaa qaumin, matamanio ya watu. Hapa matamanio ya watu ni kina nani? Hapa maana yake ni kwamba shuyukhu ad-dalal, mashekhi waliopotea kwenye njia iliyokuwa sawa kwa sababu ya kuingiza vitu kwenye matumbo yao, wakapindisha sheria maksudi. La tattabi'u ahwaa qaumin, msifuate matamanio ya watu ambao qad dallu, wao wenyewe kabla hapo walipotea kwenye njia sawa. Qad dallu min qablu, walipotea tangu huko zamani kabla kuja Nabii Muhammad. Mayahudi Manasara walipotea kufuata mashekhe wao vile wanavyowaambia, bila kusoma, bila kutrogol. Anazungumza mtu kitu akitafita, akifanyia uchunguzi, basi wanaambia msifuate matamanio watu wa ambao mashekhe lakini wamepotea, wanaizungumza dini kwa sura ya kupeleka kinywani mkono. Wala tattabi'u ahwaa qaumin, wala msifuate matamanio ya watu qad dallu min qablu, washapotea zamani, wa adallu kathiran, na amepoteza wengi katika binadamu kwa sababu ya kufuata pasina mtu kuangalia kitabu gani ninunue, kwa nani nikasome. Alipochukua kitabu chochote na kusoma kwa mtu yote, ndo adallu kathiran, waliokuwa anasomesha kwa hakika akapoteza jamii kubwa sana. Wadallu an sawai sabil, na akapotea kwenye njia iliyokuwa sawa kabisa, kama alivyozungumzwa hayo katika sura Al-Maida, nambari ya aya ni nambari 77. Kwa hivyo na wewe anakuletea Mwenyezi Mungu habari hizi, uangalie wapi na kwenda kuchukua mafunzo yangu ya dini, kwa nani hasa. Lazima ufanye utafiti, si kwamba upeleke moyo wako kwa kila mtu akawa ukawa moyo wako kama mpira vile, kila mwenye kutaka kutia goli yeye moyo wako uko tayari. La, la, la. Anatuletea Mwenyezi Mungu vitu hivi ili tuwe makini kabisa na sheria yetu. Ndiyo maana Ar-Rasulu sallallahu alayhi wasallama akasema, taraktu fikum amraini, mimi kwa hakika naondoka, lakini nimewachia hakiba, nimewachia mambo mawili, ma intamassaktum bihima, mambo ambayo ikiwa mtakamatana nayo hayo, lan tadillu ba'di, hamtopotea baada ya mie kuondoka milele kabisa. Nauhakikishia kama mtakamata mambo hayo hampotei. Ndo mafunzo kama haya unapopitia Qur'ani al-Karim, ukiangalia mafunzo ya Mtume, ukiwatazama masahaba walivyokwenda, walivyotafsiri, hakuna mjanja wa kukupoteza, hata kama utakuwa taabani una njaa, lakini utastahimili, kwa sababu unakuta mafunzo ya Mwenyezi Mungu kwamba dini yako kwa hakika ni yenye thamani zaidi kuliko dunia na kilichomo kabisa. Tayib, alfasiqu ni nani? Alfasiqu huwa alkhariju an taati llahi, ni mtu ambaye ametoka kwenye taa ya Mwenyezi Mungu, fi ilmihi wa amalihi, kwa kupitia elimu yake alionayo na hata matendo yake. Wa fisquhu alulama hum alladhina la ya'maluna biilmihim, wanachuoni mafasik Ni wale ambao la ya'maluna biilmihim, hawafanyii kazi elimu yao walionayo. Au yaquluna ala Allahi, au taona wanasema kwa Mwenyezi Mungu alkadhiba, wanamzungumzia Mwenyezi Mungu uongo, wanazusha mambo khalafu, wanachomeka katika vipande vya aya ambavyo vinakwenda sambamba na matamanio yao. Utaona kwa upande wa ujenzi wanadhulumu vibarua wao, mafundi wakuu kuwadhulumu vibarua vyao. Vibarua akisema kwamba nyinyi mnatuonea, wanatafutia vipande ambavyo vya masahaba, vya maneno ya masahaba wakati walipokuwa wanazungumziwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, au wanatafutia vipande vya aya ambavyo vitakomanda, vitavunja moyo, vitafunga kauli, wasizungumze, wanavipachika kwenye maneno yao. Ili nini? Wapate kuendelea na dhulma zao. Basi katika mafasik, humu alladhina la ya'maluna biilmihim, ni wanachuoni ambao hawafanyi kazi elimu waliokuwa nayo. Na katika watu ambao wanavuruga dini, dini imekuwa na yumba hasa katika maeneo yetu haya, ni kwa sababu ya kupatikana watu wa namna hii, ulamaul fusaqi, wanachuoni ambao ni mafasiki, walmunafiqun, na watu ambao wanafiki. Hawa ni katika watu ambao wenye kuvuruga dini ni hawa. Tayib, tunaingia katika mlango mwingine, mlango unaozungumzia ramyuhum ahli din, pigo lao wanalowapiga watu ambao wamekamata mafunzo ya Mwenyezi Mungu sawa sawa, biqillati fahamihim, kwamba wao wanawaambia watu waliokamata mafunzo sawa sawa hawajaelewa, ni kwamba wao ufahamu wao ni mchache kabisa, wa adami hifdhihim, na hifdhi yao kwa hakika hawana. Iwapo mtu atapewa masala, atapewa biati mbili tatu, hawezi kuzihifadhi, hifdhi hana kabisa, hifdhi yake mbovu. Wanashtumu wanachuoni wa kisunni kwa mapigo kama hayo. Ndiyo maana Allahu subhanahu wa ta'ala hadharana minhuma, ametuadharisha watu wa namna kama hii ambao wanamwabudia Mwenyezi Mungu lakini kwa ufedhuli, ni mafasik. Lakini pia wale ambao wanamwabudia Mwenyezi Mungu kwa ujinga, Mwenyezi Mungu ametuepusha nao na akatuamrisha tuombe kabisa, ihdina sirata almustaqima, Mwenyezi Mungu tuongoze kabisa kwenye njia iliyonyooka, sirata alladhina an'amta alaihim, njia wale ambao Mwenyezi Mungu umeneemesha juu yao, kuwapa neema ya utendaji katika dini yako, kuwapa neema ya kufanyia kazi kutokana na kile ambacho amekisoma, kuwapa neema ya kubadilika baada ya kusikia maneno yako, macho yao mpaka tafidhu min ad-dam'i, yanatoa machozi kabisa macho yao kutokana na yale ambayo wameyasikia. Basi tunakuomba na sisi utuelekeze katika njia iliyokuwa iliyonyooka ambayo umeneemesha juu yao, ghairi almaghdubi, usitupeleke Mwenyezi Mungu kwenye njia wale ambao umewakasirikia, wala dhalina, wala watu waliopotea kwa maksudi, kwa kuwategemea mashekhe wao, hawa anatosha kuzungumza dini, hawa anatosha kutuelekeza, wamekaa tu. Hapana, yatakiwa usome na wewe, usimtegemee shekhe tu. Unaposomeshwa na wewe nenda kachunguze kwanza. Tumesomeshwa kipengele fulani, unaenda kabisa kuangalia, je, mambo yale ni kweli ameyapata kwenye kitabu gani? Lazima nawe utrogo uangalie kwanza kabisa, haya ambayo nafundishwa mimi yameenda katika mstari ulionyooka au yamepinda. Basi hutakiwi ukae tu, ukikaa tu kwa kuwategemea mashekhe ni kwamba unabandikwa katika gurupu la manaswara. Wao walikuwa wanafanya ibada pasina kusomea. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu nahana, ametukataza sisi anil ulamai lfasaqa, na wanachuoni ambao ni mafasik, walubadi dhalina, na waabudiaji ambao Wajinga. Wa amarana an na'khudha alhaqa, na alichotuamrisha Mwenyezi Mungu tuchukue haki. Haki ni nini? Haki ni kitu ambacho kimezungumzwa kupitia misingi ya sheria, dini ya Mwenyezi Mungu, kwenye kauli yake au maneno ya mtume wake katika ibada, imeelezwa kwenye sheria. Basi amarana an na'khudha alhaqa, ametuamrisha tuchukue ukweli, lakini bidalilihi, kwa dalili yake, min kitabillahi. Tena dalili yenyewe si kwamba iyokote jaani, hapana, ichukuliwe min kitabillahi, kutoka kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu, wa sunnati rasulihi, na mafunzo ya mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Wal ana, na sasa, idha sara lilwahidi, itakapotokea kwa mmoja, raghabatun fi shay, kupenda jambo la ibada, qala, anasema hadha afta bihi fulan, kwamba jambo hili mbona amelitolea fatwa mtu fulani na sisi hatujaona ubaya wake. Mtu yuko hivyo, watu wengi wako hivyo, duna nadhurin, pasina kutupa mtazamo, ila mustanidihi, kwa nani, kwa nani limeegemezwa jambo hilo, min alkitabi wa sunna, kupitia mafunzo ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Taqulu lahu, unaweza ukamwambia yeye, hadhihi alfatwa khata'un, unajua msimamo huu kwa hakika fatwa hilo toka ni makosa. Yaqulu ma alayya, sema na tatizo gani kwani? Maadama kad afta bihi fulan, kuna tatizo gani wakati ambapo tayari ameshatoa fatwa fulani? Hapana, na wewe takiwa uangalie kwanza. Unaweza kusoma kitabu ukaona kwamba kauli nyingi kabisa za wanachuoni, hii inamgonga huyu na huyu inamgonga huyu. Kwa hiyo wewe unaangalia kipi hasa kimeenda sambamba na dalili. Uwezekana mtu akaandika kabisa vitabu na akatoa fatwa kabisa, lakini ukiangalia mafunzo mengine, ukikuta kitabu chengine anakwambia tarehe hii ni kwamba imekwenda ovyo kabisa na kauli hii haijakuwepo. Baada ya kuangaliwa silsilatu rijal, mlolongo watu hadithi, kuja kutupiwa mtazamo, kumbe jambo lile limekuwa ni makosa. Na hadithi iliyotolewa kutolewa dalili ni kwamba hadithi ambayo maudhu, haiwezekani kabisa, imewekwa tu, watu wamepanga fulani na fulani basi kwa ajili ya kwamba maisha yao au mashekhe wao wawe juu zaidi. Mara nyingi inatokea hivyo. Tayib, alistidlalu ala butlani dini, kutolea dalili kwamba kubatilika kwa dini itakuwa haifai, biqillati afhamihi, kutokana na uchache au kwa sababu ya uchache wa ufahamu, biqillati afhami ahlihi, kwa uchache wa kufahamu watu wake, mtu wenyewe afahamu vizuri. Firauna aliyatamka hayo, am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun, kwani nani bora zaidi mimi na huyu ambaye huwa mahinu, mtu wenyewe kabisa mnyonge dhalili, wala yakadu biyubin, wala hata anapozungumza hana logic ya kuweza kufahamika mbele za watu. Tayib, alistidlalu ala butulani dini, kutolea dalili kwamba dini kwa misingi hii itakuwa haifai, itabatilika. Biqillati afhami ahlihi, kwa sababu ya kwamba hata wenye kufahamu ni wachache, ufahamu wao ni mchache mno kabisa kwa wale ambao wenye kuifuata. Wa adami hifdhihim, hata hifdhi yao basi inakuwa ni nyonge, hawana utaalamu wa kuhifadhi Qur'ani kwanza, hawana utaalamu wa kuhifadhi hadithi. Basi dalili zao watu wajinga wanakuwa wanatolea dalili hizo, watu wenyewe hata hifdhi hamna kabisa, kufahamu hawafahamu vizuri. Ka qaulihim, kama tamko lao waliposema baadi ya rai, kwamba watu hawa laisa indahum fahamun, hawana kabisa ufahamu. Hawa walikuwa ni watu wa Nabii Nuh wakati alipowakumbusha Nabii Nuh, walimwambia ma naraka Nuh, bana hatukuoni wewe kwanza, illa bashara mithlana, isipokuwa tunakuhisi ni kiumbe mfano wetu sisi. Wama naraka tabaaka, na hatukuoni wewe Nuh Isipokuwa wamekufuata. Wama naraka tabaaka, na hatukuoni wale kufuata wewe, illa alladhina hum aradhiluna, isipokuwa ni wale ambao wanyonge. Kila wanamtupia macho alokufuata wewe ana mbaskeli mkweche. Tunampiga mfano huo, nyumba yake haitizamiki, nguo zake hazitamiki, hakuna hata kiatu kimoja. Labda siku moja alisema kwamba kidogo akiburudishe kwa kiwi, nguo yake apige pasi kidogo, kofia iwe nzuri. La, kila tunamtupia macho tunamuona mavazi yake hatambulikani, nyumba yake haitambulikani, kipando chake hana lolote kabisa, huo mkweche wengine hawanao. Basi ma naraka illa basharan mithlana wama naraka tabaaka illa alladhina hum aradhiluna, walokufuata tunawaona ni wanyonge. Ingelikuwa dini hii ni ya kweli, wangekufuata matajiri, tena wanyonge wenyewe. Badi ya rai, ufahamu hawana kabisa, kwa kuwa mtazamo wao ni mfupi, ndo wakaona kufuate wewe. Laula indahum bu'du nadharin, kwa nini sasa wasio na mtazamo wa mbali kama wamekufuata wewe? Basi utaona kabisa tabia za watu wajinga, wenye mitindo ya kijinga, wenye itikadi za kijinga, utawaona yuayiruna atbaa ar-rusul, wanawatia aibu wafuasi wa mitume, biannama indahum fahamun wala hidhqun lilumur, wanawatia dosari kwamba wao hawana ufahamu wala hawana kuzama zaidi utaalamu wa mambo, hawazami zaidi kwenye mambo. Tayib. Kwa hakika fadhila za wanachuoni hazipingwi, na wanachuoni alalimu alabidu, mwanachuoni ambaye anaabudu vizuri, basi huyu fadhila zake kafadhili alqamar, ni kama ubora wa mwezi, ala sairi alkawaib, kwa nyota zote. Mwezi kwa hakika unamulika zaidi kuliko nyota. Basi na mtu ambaye mwenye elimu yake anakuwa na mtazamo zaidi kuliko yule ambaye hanayo. Lakini atakapokuwa ni fasik, haeleweki kabisa, hatambulikani mbele Mwenyezi Mungu. Fala yuntaqasu ulamau, maulamaa hawapunguzwi wala havunjwi heshima walizokuwa nazo, wala yuttahamu bihim, wala hapazaniwi fikra mbaya isipokuwa kwa wale ambao hawajielewi kabisa. Fa ahlul jahiliyati, watu wajinga, utaona yantakisuna alulamaa, wanatia aibu na kuwapunguza vyeo vyao wanachuoni. Wayakuluna, na utaona wanasema haulai alulama, hawa wanachuoni ulamau hiyadhin wa nifasi, hawa ni wanachuoni wa kuzungumzia hedhi, kuzungumzia nifasi, wa ulamai ahkami alistijara, na kuzungumzia hukumu za biashara tu basi, hakuna nyingine. Wala yaarifuna fiqha alwaqi', wala hawatambui fiqhi alwaqi. Fiqhu alwaqi wanakusudia nini? Wanachokusudia wao indahum umuru siyasiya, kuzungumza mambo ili onekanike kwamba ni wanachuoni hasa barabara kwao wao, kwa watu wajinga kabisa. Ili onekanike kwamba wewe ni shekhe, basi uzungumze mambo ya siasa, watharwati ala alwulati, na kutoa fujo kabisa, kuibua hisia za fujo kwa upande wa viongozi. Hapo kwa watu wajinga utaonekana ndo barabara, wewe umesoma hasa. Lakini ukizungumzia mambo ya sheria hasa ya dini, kuwakumbusha watu mambo ya tauhidi, waache mizimu, waache uzushi, wanakuona kwamba wewe chochote lolote hujasoma, huna ufahamu, huna hifdhi, hakadha. Basi inshallah tufikie hapa, tutakuja kuendelea darasa hii wiki ijayo. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.